Ndio mwenye ilani. Chama ndio bosi kubwa. Na chama yenyewe tukisema chama unaweza ukafikiri ni chama cha ushirika au chama sijui cha nini. Chama cha Mapinduzi ndio mwenye ilani. Yeye iki chama ndio kilienda kuomba ridhaa kwa wananchi, na baada ya kupata ridhaa ya wananchi kuongoza kikaunda serikali. Kwa hapo bosi ni nani?
Chama.
Na kazi ya serikali ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambaye ndio bosi alienda kupiga magoti kwa wananchi na kuomba wamchague. Kwa hiyo 2020 Chama cha Mapinduzi kilienda kwa wananchi kwenda kuomba ridhaa ya kuongoza. Ikanadi ilani na vyama vingine vikanadi ilani, wananchi wakaona ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa inafaa kutupeleka, kutuvusha pale ambapo tunataka. Baada ya kumaliza uchaguzi, ikaunda serikali ili iende ikatekeleze ile ilani ambayo tulinadi, chama kilinadi kwa wananchi. Kwa hiyo tunapoendelea kwenye ngazi zote, kuanzia kwenye vijiji, vitongoji, kuanzia vitongoji, vijiji mpaka taifa, serikali inatekeleza ile ilani na chama kiko pale kusimamia serikali iweze kutekeleza hiyo ilani. Sasa mkishindwa kuelewa hilo kwamba bosi ni nani, hapo ndo tunapoingia kwenye changamoto. Chama lazima kiulize na chama lazima kifuatilie na kiangalie kama serikali kweli inatekeleza hiyo ilani, kwa sababu chama hiki kimepewa miaka 5, na baada ya miaka 5 lazima kiende kikatoe hesabu kwa wananchi na ikaombe tena ridhaa. Sasa labda kama ni chama ambacho kimeamua kujikaanga na mafuta yake ndio hakitaenda kufuatilia, lakini chama kinachojitambua kama Chama cha Mapinduzi lazima watafuatilia serikali kuangalia kweli unatekeleza ilani ambayo tumekutuma.